Kwa mtu akihitaji huduma sasa dumu mnampa kwa shilingi ngapi?
Aha, sawa. Dumu tumeelewana, tulikaa kikao na watumiaji tukaelewana dumu kubwa kwa shilingi 50.
Kwa nini shilingi 50?
Tulipatana tu, ni mapatano ya mtaa moja kwa moja.
Kwa mwezi mnakusanya shilingi ngapi?
Kwa mwezi makadirio ya kwetu ilipatikana kama 300,000. Ndio mapato ambayo.
Mbona inabaki hela nyingi sana? 200,000 inaenda wapi?
200,000 ilikaa kama matumizi ya emergency.
Kwa mfano
Kwa mfano kama kutatokea na shida kwenye mradi, kwa hiyo si ndio tulikuwa
shida gani? Kwa mfano
kwa mfano tanki kupasuka au hizi tube hizi kuwa na injury.
tenki likipasuka mna kununua lingine.
Kwa hiyo maanake yale matengenezo ndio tuliambia kwamba kwa shughuli, yani kwa ile nani emergency zile, kama kutakuwa na shida ndogo ndogo, basi mtakuwa mnafanyaje, hizo fedha zinafanyaje, zinatumika kuwasaidieni ili huduma isikome.
Tanki halijapasuka hela zinaenda wapi?
Maana tanki limepasuka bahati mbaya, hilo naitwa fedha.
Ndio nasema mnapeleka wapi kwanza?
Kwa kweli kwa sasa hatujafanikishiwa kukusanya fedha kuweza kukusanya.
Kwa nani anakaa na hela?
Naika na hela ni mhasibu.
Mna kamati ya watumia maji, si mnaita kamati ile?
Ndio tunayo, tunaita kamati.
Akaunti mnayo?
Akaunti tulikuwa bado hatujafungua.
Huduma ya maji mnaifurahia. Huu mradi pesa zake zilitokana na zile pesa za Uviko 19 na gharama yake ni shilingi milioni 500, na tunategemea ukikamilika kabisa 100%, mradi unatakiwa utoe maji na kuondoa kero ya maji kwenye kata yenu ya Mwamkulu. Kuna kituo cha afya, tunategemea hata huu mradi utusaidie kusogeza maji mpaka kwenye kituo cha afya. Sasa hapa tumekuta kitu tofauti, na nataka niwaagize RUWASA wafike haraka sana kwenye huu mradi. Huu mradi bado uko chini ya mkandarasi, kwa hiyo haiwezekani vifaa vinaharibika alafu wananchi wanalipia. Haiwezekani sasa hivi maji yanatumika, hela inalipwa, hatujui hela inaenda wapi. Kwa hiyo hapa kutakuwa kuna hela nyingi sana zinapatikana hapa, lakini zinapigwa pigwa hapo chini na watu wachache. Kwa hiyo nawaagiza RUWASA na nitafuatilia wafike haraka sana kuja kuondoa hii changamoto ambayo tumeikuta hapa ya maji kuuzwa kwa shilingi 50. Kwanza ni bei kubwa, lakini kamati ya maji ile ipo, zile sibioso ipo, lakini haina akaunti. Kwa hiyo wafike haraka sana waondoe hii changamoto hapa. Na pili, natoa rai kwa mkandarasi Monima ambaye ndo mwenye hii miradi ya maji amalize haraka asilimia zilizobaki. Amebakiwa na asilimia sio zaidi ya 10 kumaliza mradi wa maji Mwamkulu.